Kwenye Kigoda, na katika Kigoda chetu leo tayari tumeshapata ugeni wa kukalia kwenye hicho kigoda. Kwenye Kigoda huwa tunazungumza masuala mbalimbali na tunakuwa na wageni tofauti tofauti. Tunakualika sasa katika wasaa huu wa Kigoda uwe nasi, na tunakukumbusha pia unaweza kuendelea kutushirikisha na kushirikiana nasi, lakini kama una lolote ama swali, maoni kulingana na yale ambayo pia utakuwa ukiyatazama, basi usisite kutuandikia kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako.
Naam, kwenye kigoda chetu leo kubwa tunajadili nafasi ya wazazi katika kulinda maadili, na mgeni wetu leo ni Bwana Damas Mukasa. Huyu ni mjumbe wa jumuiya ya wazazi CCM, lakini amewahi kuwa mwenyekiti pia wa jumuiya hii ya wazazi CCM. Habari za asubuhi.
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini sote ni wazima hapa studio.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, kama ambavyo nimesema hapa mtazamaji na mgeni wetu, tunaangalia nafasi ya wazazi katika kulinda maadili. Tukianzia hapo sasa, tuchukulie miaka 10 nyuma na sasa hivi kwenye swala zima la maadili, tunaona nini kina tofauti?
Kwa ujumla kuna tatizo la mmomonyoko, tunaita mmomonyoko wa maadili kadiri siku zinavyoenda. Aidha ni kwa sababu ya kuacha tamaduni zetu au maadili yetu tunayofundishwa na dini. Zamani kulikuwa na mila, mila zilikuwa zinasimamia maadili, dini ilikuwa inasimamia maadili. Haya yote yalikuwa yanachanganyika. Tulipokuwa tunazaliwa au tulipozaliwa sisi nyakati zetu, mtoto alikuwa wa jamii, ni wa jirani, ni wa kijiji, ni wa shule. Ikaenda pole pole, mtoto akawa wa familia, ukoo fulani. Mwisho sasa mtoto akawa wa baba na mama.
Hata kwenye familia ametoka.
Ametoka, amebaki ni wa baba na mama.
Na mama.
Anajua baba, anajua mama, basi. Sasa je, baba na mama wamejipangaje kusimamia maadili ya mtoto? Sisi tulikuwa tukipigwa viboko. Kwanza viboko vikatolewa mashuleni. Wakati mimi ni mjumbe wa baraza kuu la wazazi kipindi Alhaji Abdalla Majura Bulembo akiwa mwenyekiti wetu wa taifa, shule za jumuiya ya wazazi alisema sisi tutapiga viboko. Wakati huo najua kulikuwa na agizo la kuondoa viboko mashuleni. Alisema shule za wazazi sisi tutapiga viboko. Kwa sababu mojawapo ya kumfunda mtoto au kumlea mtoto au kumkuza mtoto kimaadili ni pamoja na kumwadhibu.
Uhusiano uko wapi hapo katika kumfundisha maadili na adhabu ikiwemo hizo za viboko?
Katika maadili kuna kumuelimisha mtoto. Najua mtoto kichwa chake kina ujinga mwingi na anajaribu kila kitu katika kukua kwake, anajaribu mambo mazuri, anajaribu mambo mabaya, anajaribu kila kitu. Unapomkataza mtoto anasahau haraka, lakini unapompiga au unapomwadhibu mtoto, adhabu ile anaikumbuka sana kuliko maneno. Kwa hiyo watoto akiadhibiwa mara moja asema nilifanya hivi nikaadhibiwa. Kwa hiyo walipoondoa adhabu, zikaondoka mashuleni, zikaondoka nyumbani, wakawa watoto wa kisasa. Sijui kisasa ni nani.
Lakini wataalamu wa saikolojia anakuambia ukiwa unaadhibu mtoto anakuwa sugu, anajua kabisa kwamba nitafanya kosa, nitapigwa, yataisha.
Itachapwa yataisha.
Ikizidi adhabu ina kikomo chake. Kikomo yani kila kitu kifanyike kwa kiasi, lakini kuondoa kabisa adhabu kwa mtoto sio sahihi, sababu inafika mtoto anasimama apigane na mama yake, apigane na baba yake, kwa sababu kutoka mapema huku, kwa sababu mtoto akiwa anakuwa, ukifanya hivi fanya mimi sitaki, anakupiga anakupiga, unamwambia usifanye hivyo, lakini ndiye anakupiga kabisa. Akiwa mkubwa huyu atakubutua kweli. Lakini ukimwadhibu ukamwambia mama huwa hapigwi, wewe usirudie, unamchapa analia,
Lakini
Anajua mama apige.
kesho hawezi kurudia, hiyo arudii.
mimi nataka kujua tunadhani kwa nini haya mabadiliko yamekuja wakati huu, Umegusia pia kuhusu issue ya mtoto kutoka kwenye jamii. Zamani unaambiwa mtoto wa jirani ni kama mtoto wako, ni mwanao, na kuna wazazi walikuwa wanaweza kumchapa viboko mtoto wa jirani, na wale wazazi akaridhia kabisa, akaona ni sawa, ni sawa, lakini imekuwa tofauti sasa.
Mwanao na mwenye mtoto akaona ni kawaida kabisa.
Kwa nini kumekuwa hivi sasa hivi?
Dunia imekuwa kijiji, sawa? Utandawazi umechangia kwa sehemu kubwa. Maendeleo yoyote yana faida na hasara. Kuna vitu tumevichukua au tuseme tumevia adopt kutoka nchi ambazo tuna mwingiliano nazo, Ulaya, Amerika na mabara mengine kama ya Asia. Kuna vitu tumeadopt. Baada ya kuvichukua, kuna vitu vinaitwa, kwa mfano, kuna mashirika sitaki kuyataja kwa majina, lakini yanaonyesha haki za watoto. Unajua Ulaya mtoto anaweza kushtaki baba yake, mama yake. Ukimpiga mtoto anachukua simu anapigia polisi, wanakuja wanakukamata. Sasa yale yanakuja. Kila kitu kinatoka Ulaya kinaingia huko. Ndio tumefikia mahali mpaka kwenye mambo ya ushoga yameingia kwetu. Kila kitu wanatuletea, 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 wanatuletea. Wakileta msaada wanaleta na utamaduni wao. Wakileta msaada wanaleta na utamaduni wao. Sasa sisi tunatakiwa kuchuja. Kuna yale ya kupokea, kuna yale ya kuacha. Yale mazuri tupokee, mabaya tuache. Vinginevyo mmomonyoko wa maadili kwenye jamii utakuja kuwa mkubwa. Lakini si kwa watoto tu, hata watu wazima kwa sasa hivi maadili yameporomoka sana. Kuna vitendo ambavyo wazazi wanafanya mbele ya watoto na mtoto anajifunza kila kitu. Kwa hiyo sisi wazazi kwanza ndio tuanze kubadilika. Vitendo vya kupigana mbele ya wazazi, mbele ya watoto, kusemezana maneno mabaya mbele ya watoto, kuzungumza vitu visivyostahili mbele ya watoto.
Mbele ya watoto.
Watoto wanaangalia vitu ambavyo sio sahihi. Alafu tunaangalia hizi runinga zetu hizi, tunaangalia na watoto. Unaambiwa kuna season hizo, sijui kuna nini. Mnaangalia na watoto. Mtoto anakuambia saa 3 imefika, mimi naenda kuangalia kitu fulani. Sasa mle kuna vitu sio vya kimaadili. Watu wanashikana shikana, wanafanya vitu sio. Alafu mtoto mdogo wa darasa la kwanza, darasa la pili anaona. Na wewe mzazi unaangalia naye. Sasa kama ni season anaendelea nayo na anakusimulia na anakuambia ni kipindi cha saa fulani, huwezi kumtoa kwenye TV, mwambie nenda ulale usiangalie kipindi. Na huwezi kuwapangia wale waliotengeneza ile filamu kwamba mkifika mahali fulani msionyeshe kitu fulani.
Msionyeshe.
Kwa hiyo wataonyesha kale katakuumiza, lakini kamepita na kwa mtoto kameingia.
Na mtoto kaona.
Unaona? Kwa hiyo hiyo inaingia. Kila kinachoingia, ubongo wa mtoto ni kama CD ambayo haina kitu. Kwa hiyo unachofidi ndicho kinachoingia. Pia mashuleni watoto tunawapeleka boarding school wakiwa bado wadogo. Kule wanakutana na watoto wanaotoka familia tofauti. Kila familia ina malezi yake, ina makuzi yake. Kwa hiyo atakutana na huyu katoka familia A, huyu B, huyu C. Vile ambavyo ataviona kwa wale watoto ndivyo atakavyovichukua. Kwa hiyo akija likizo vile vitu anavyo. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia, kuna mchakato mkubwa sana. Na kama ni barabara tuliacha mbali kilomita zaidi ya 100 labda, kuja kusema turudi pale tuanze, tunaweza kuangalia kwenye maeneo ambayo tayari yameshaathirika sana, tukajaribu kutibu na kusaidia, lakini shida ni kubwa kwa sababu tutakwepa TV, kuna simu.
Sawa. Kuna simu
Mtoto akirudi anakuambia naomba simu yako mimi nicheze game.
na hatuwezi kukimbia teknolojia.
Na ukishatoa password ana simu, huwezi kujua anaangalia game.
Anaingia kokote.
Ataingia kwenye mitandao wapi huko. Ukiingia Instagram na nini, Facebook, huko kuna vitu vingi sana.
Tutakuja kufahamu zaidi tufanye nini sasa, lakini umewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii ya wazazi.
Ndio.
Pale ukiwa mwenyekiti, ni nini ambacho mlifanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyalinda maadili ya Kitanzania?
Kazi ya jumuiya ya wazazi ni elimu. Kwanza ni elimu. Tunashughulika na elimu, malezi na mazingira. Katika swala zima la elimu na malezi, sisi katika Chama cha Mapinduzi tulikabidhiwa eneo la maadili. Tumefanya makongamano kadhaa ya kitaifa Lakini mimi kama mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji ya wakati huo tulifanya ziara ya makusudi kupita kwenye shule karibu kama sio zote, lakini kwa sehemu kubwa za mkoa wa Dodoma, wilaya kwa wilaya, karibu wilaya zote 7. Tulienda mashuleni, tulizungumza na watoto, kwa sababu shuleni ndipo mtoto anatengenezwa na ndipo anapatikana kwa urahisi kuliko majumbani. Tungepita nyumba kwa nyumba hatuwezi, lakini shuleni tunaweza kuwapata watoto wa rika zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, au mpaka form 4.
Na ni wengi.
Ndio marika hayo ya teenagers hawa ambao wanaweza kubeba kila kitu. Tulipita, lakini niligundua wilaya ya Chamwino kulikuwa na mimba nyingi mashuleni na wilaya ya Dodoma zaidi kuliko Chemba, Kondoa, Bahi, Kongwa na Mpwapwa. Na kama wadau wa elimu tulizungumza na walimu na tuliona mabadiliko. Tulizungumza na wakuu wa shule, tulizungumza na watoto. Kuna changes kwa sababu tulifanya ufuatiliaji tukagundua. Kwa mfano kuna shule moja sihitaji kwa jina, kulikuwa na mwaka huo kulikuwa na mimba 8 kwenye ya sekondari kulikuwa na mimba 8, wanafunzi waliobeba mimba walikuwa 8.
Ni shule ya msingi, sekondari.
Lakini baada ya kwenda kuzungumza ilishuka. Baadaye alikuwa mmoja, naye alikuwa mtoro sana, alikuwa bado anahesabika, hajafutwa, lakini alikuwa mtoro.
Ndio alikuwa ni mtoro.
Kwa hiyo inasaidia sana kuelimisha hasa watoto wanapokuwa shule za msingi na sekondari, madhara ya kufanya ngono kabla ya umri na kukwepa kusoma wakaenda kufanya vitu vingine ambavyo wapeleka shuleni. Kwa hiyo katika jamii nadhani katika makongamano hayo tuliyofanya yalisaidia sana
Na mligundua pengine sababu zake ni nini, kwamba kwa nini Chamwino imekuwa tofauti na wilaya nyingine?
Chamwino na Dodoma. Sababu za Dodoma zilikuwa nyingine, sababu za Chamwino zilikuwa zingine.
Chamwino.
Kwa mjini udhibiti wa wanafunzi kwenye zile shule, hiyo shule kwa mfano ambayo ilikuwa inaongoza ilikuwa na wanafunzi 8 waliokuwa wamebeba mimba. Shule ilikuwa ina uzio, kwa hiyo watoto walikuwa wanaweza, alafu iko mtaani sana, imezungukwa na mabaa na vibanda vya chipsi. Kwa hiyo ni rahisi watoto wanapotoka madarasani, ile control ya watoto ilikuwa ni ndogo.
Ni ndogo.
Ehe. Alafu walimu walisema waliwahi kuita wazazi kujaribu kuzungumza nao kuhusu hao watoto wao kutoroka, kutokuonekana shule, mara alikuwa shuleni muda mfupi, baadaye ametoroka, ameondoka na nini. Wazazi wakasema acha mtoto wangu kunisaidia kuzaa, sijui nini nini. Kwa hiyo ilionekana kwa Dodoma mjini ni mazingira, lakini Chamwino baadhi ya shule zilikuwa mbali
Na makazi ya wanafunzi
na makazi. Kuna safari hapo. Kwa hiyo kuna tatizo la hawa bodaboda kaka zetu, lifti, alafu shuleni hakuna chakula hakipikwi.
Lifti.
Muda wa mchana wanasema ni mapumziko, kila mmoja jamani, kama amekuja na chakula au anaweza kujitafutia atafute. Huo muda wanautumia vizuri kwenda kula chips za watu. Sasa hiyo ikaleta matatizo.
ambazo hizo chips inabidi wazilipie sasa.
Lazima ulipe, hakuna cha bure mjini. Wanasema cha bure mate yako.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuongea, lakini sasa tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeongeza shule. Kuna shule shikizi zile zimeongezwa, kuna madarasa yameongezwa, kuna shule nyingine zimeongezwa, zimesogezwa karibu na wananchi. Nafikiri hilo tatizo sasa litakuwa historia.
Yeah.
Itakuwa historia. Na mjini pia shule maboresho yamekuwa makubwa. Hata hiyo shule nilikuwa nasema sasa ina uzio. Nadhani hiyo shida sasa haiwezi kuja kujirudia kwa mara nyingine. Kwa hiyo usitaje sasa jamani.
Kama naijua hivi. Hapana, natania.
Tusiharibiane.
Kuna hizi kampeni sasa hivi zinaendelea za kuhakikisha kwamba tunalinda maadili. Nakumbuka hata wakati wa maadhimisho ya siku ya familia mwaka huu, mwezi huu wa 5, Kauli mbiu ilikuwa inalenga huko kwenye kulinda maadili, na Waziri Gwajima alifanya kazi kubwa ya kutembea maeneo tofauti tofauti kuzungumza na kueleza kwamba maadili yanaweza kutengenezwa ndani ya familia. Hizi harakati zinazofanywa na serikali lakini taasisi mbalimbali za kiraia, unaona zinatosha kuendelea kunusuru maadili ya Kitanzania?
Zinasaidia, lakini si kwa 100%. Sisi wenyewe tunatakiwa kujirudi. Mtoto anazaliwa kwenye familia. Turudi kwenye dini, turudi kwenye maadili yetu ya asili. Heshima, mtoto afundishwe heshima akiwa mdogo, mtoto afundishwe mipaka akiwa mdogo. Unaona kama kampeni ile ya kusema usinishike hapa, sijui nini hizo,
Don't touch.
Don't touch.
don't touch. Hizo sisi, haya ni marudio. Sisi tukiwa watoto tulikuwa tunafundishwa, ingawa katika mila wakati ule ilikuwa inaonekana mtoto wa kike alikuwa anaangaliwa sana kuliko wa kiume. Mimi nakumbuka katika tamaduni zetu na desturi zetu na kule nyumbani nilikolelewa, mtoto wa kike alikuwa hawezi kutembea bila nguo ya ndani toka akiwa mdogo. Hata anapobadilishwa nguo au nepi au nini, alikuwa anafichwa. Sisi wa kiume haikuwa sana, tulikuwa mpaka tunaenda kuchunga, hatuna kaptura au na kashati tu karefu nini hivyo. Lakini ulikuwa mtu hawezi kukugusa, na akikugusa unaenda kushtaki. Akitamka neno baya unakimbia kwa mama na baba kusema fulani amesema matusi, fulani anafanya matusi, fulani amesema matusi. Hiyo siku hizi hamna. Mtoto unaweza kusikia mtu mzima anatamka matusi, sasa mtoto naye anasikia, anasema ah, kumbe sio vibaya. Lakini zamani wakati watoto hawasikii matusi kutoka kwa watu wazima, walikuwa na wao wakisikia mtu ametamka kitu kama hicho wanastuka.
Wanashtuka.
Stuka sana, mpaka anakuja anakimbia, anaweza hata akaja analia, huyu hapa amesema matusi, ametukana, mpaka analia.
Ametukana.
Sasa hiyo ni nini? Ni kwa namna walivyokuwa wametufundisha. Tena wanakuambia mtu akikugusa hapa atatokea mnyama mkubwa atakumeza. Kwa hiyo anamwambia usiniguse mnyama, sija akanigusa akanimeza. Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani ambavyo tumekuwa treated katika namna ya kulinda maadili yetu. Miko ilikuwepo, miko. Siku hizi hakuna miko. Usifanye hivi, usiguse hivi. Mtoto alikuwa halali na wazazi, fika umri fulani analala na wenzake, unaona. Lakini sasa hivi kumekuwa na hiyo shida kwamba vitu vimekuwa utandawazi umekuwa na shida kubwa.
Kwa kifupi sana, kwa sababu ya muda pia. Mariam hajakutambulisha, wewe ni mchungaji pia.
Ndio.
Yep. Na kwenye nyumba za ibada huko tunaamini ni sehemu ambazo zilikuwa zinaaminika sana ni salama kuwa kule, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Nini kimebadilika huko nako pia?
Mimi nasema bado ni mahali salama.
Ni ndio,
Bado ni mahali salama, kanisani ni mahali salama.
lakini kuna baadhi ya watu
Nisikilize, ipo shida kidogo, sawa. Unajua kukishatokea tatizo linagusa, linaenda mpaka linagusa kwenye mahali tulipofikiri ni salama, napo panamomonyoka. Unapotokea mvua labda imepita kwenye mkondo wake, maji yakizidi sana yanaingia mpaka mtaani, mpaka kwenye nyumba, mpaka wapi. Lakini bado mimi niseme kanisani ni mahali salama. Sunday school za kanisani ni mahali ambapo watoto wetu wanaweza wakafundishwa maadili na wakaelekezwa vizuri neno la Mungu na kuelekezwa.
Madrasa pia.
Misikitini, madrasa na wapi, bado ni mahali salama. Ukitokea watu wachache wakaharibu, maustazi au wachungaji au wainjilisti wakafanya vibaya, hatuwezi kugeneralize kwamba huko nako sasa jamani, sio salama.
Sio salama.
Mi bado nasisitiza kule ni salama, isipokuwa shetani naye anapokuwa anakwenda anakimbia, kuna mahali anakosea. Hata zamani tukichunga ng'ombe, kuna ng'ombe anakosea kabisa, anaenda kwenye zizi sio kwao kabisa. Unajiuliza hapa amekuja kufanya nini na sio kwao? Kwa hiyo hayo yanatokea kwa bahati mbaya, lakini kanisani, msikitini ni mahali bado salama, na ninasisitiza viongozi wa dini, sisi ndio tunaweza, kwa sababu watu wanatusikiliza, wanatutegemea, wanatuamini. Sisi tunaweza tukasaidia sana kurudisha imani ya watu na kurudisha maadili kwa watoto na watu wazima.
Sawa, kwa kuhitimisha kabisa, tufanye nini sasa? Nini kifanyike zaidi ili kuendelea kulinda maadili?
Kwanza tumgeukie Mwenyezi Mungu. Hofu ya Mungu itawale ndani ya watu. Tusiendekeze starehe na vitu vya kukopi na kupesti kutoka mahali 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 mahali. Tukirudi kwa Mungu, hakuna dini yoyote duniani inayomwambia mtu afanye dhambi. Mwanzo wa mambo yote hayo ni watu kukosa hofu ya Mungu. La kwanza ni hilo kabisa. Kila mmoja akiwa na hofu ya Mungu, tunasema ibada njema huanzia nyumbani. Baba anakuwa mchungaji, baba anakuwa askofu, mama anakuwa mchungaji, watoto wanakuwa wainjilisti. Mnaomba pamoja, mnasali pamoja. Kwa maana nyingine baba anakuwa shehe, mama sijui anakuwa na nani, watoto wanakuwa maimamu. Mnakaa hapo, mnasoma vitabu, mnaomba pamoja. Waelekeze watu sana kwenye ibada na kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tufunguke, tuondoe usiri na vitu vingine ambavyo sio vya kuficha. Unajua tumefika mahali tulipofika kwa sababu tulifika mahali tukaona hivi vitu vingine ni siri, hata usiseme. Unaona watu wamefunguka, wameanza kwenda hiyo don't touch nini nini. Unajua imesaidia watoto. Watoto walikuwa wanaogopa hata kuzungumza hivyo vitu, lakini tulipofunguka watu wakaanza kuzungumza na watoto, kuzungumza na familia. Hilo la pili pia tufunguke na tuwe wazi kuwaeleza watu madhara ya mmomonyoko wa maadili na kule mbele kinachoweza kutokea ni nini, kwa sababu madhara ni makubwa. Watu wanaweza kuwa mateja. Hiyo mambo ya madawa kulevya yametusumbua sana nchini. Sasa kuna wimbi la ushoga na usagaji na vinavyoambatana na vitu kama hivyo, yatazaliwa na mengine, kwa sababu mmomonyoko wa maadili kule mbele unakuja kuzaa kitu kibaya sana. Kwa hiyo turudi kwa Mungu, moja, mbili, tufunguke mmoja na mwingine, kuelimishana na kusaidiana. Lakini la mwisho, tuunge mkono juhudi zinazoanzishwa na serikali yetu. Kwa mfano kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeanzisha huo mpango, tuunge mkono. Vyombo vya habari kama nyinyi pia ni watu ambao mnasikilizwa, mnaangaliwa na watu wengi. Vipindi hivyo vipewe. Kwanza nawashukuru kwa kuandaa kipindi kama hiki. Vyombo vya habari kwa mfano, tuna vyombo vya habari vingi, radio, television, mitandao ya kijamii, yote ikipiga kelele, vipindi vikafanyika, muda ukatengwa, watu wakaposti. Badala ya kuposti vitu vya ovyo, tukaposti vitu vya kusaidia jamii yetu, jamii itabadilika, kwa sababu mwanadamu anabadilika kwa kusikia kwa muda mrefu na kwa kuona kitu kwa muda mrefu. Akikisikia kwa muda mrefu na kukiona kwa muda mrefu, inakuwa sehemu ya maisha yake. Yeah.
Sawa, asante sana mjumbe wa jumuiya ya wazazi CCM. Tunaelekea 2025.
Unataka kusema nini?
Nimesema tu tunaelekea 2025.
Tuishie hapo kwenye mjadala.
Na 24 pia ipo, ipo 24 na
Na 24 pia.
Ndo tufike 25.
25. Ukisema 25 unasema na 20
Yaani kabla ya kufika 25 lazima tupite 24.
Tu 24. Kuna 24 pale kuna uchaguzi utafanyika serikali za mitaa, na 25 kuna uchaguzi mkuu huko.
na 25.
Tutegemee kukuona popote.
Mtaniona nikitafuta kura za wana CCM. Ikishafika wakati wa filimbi, huwa tunatafuta mashati ya kijani tuliyoyanyosha vizuri na kukaa kwenye kabati, tunaingia kupiga yena yena kuhakikisha CCM inashinda kwenye serikali za mitaa, CCM inashinda kwenye udiwani, ubunge na rais. Haya mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua, inshallah tuombe uzima, Mwenyezi Mungu akituweka hai, kwa sababu bado parefu.
Inshallah.
Huwa siasa iko hivi. Maamuzi ya leo, mwanasiasa leo anaweza kukuambia sigombei kabisa, sigombei, sigombei. Baada ya siku tatu anachukua fomu. Ukimuuliza anasema wazee wamenishawishi.
Kwa hiyo inawezekana
Tena
Sasa
wazee wakashauri.
wamenifuata nyumbani na fomu wameniletea.
wamenifuata nyumbani, wamenichukulia fomu.
Sasa mimi nikisema nitagombea nitadanganya, nikisema sigombei nitadanganya, wakati wenyewe utasema, kwa sababu mimi nina haki ya kuchagua
Kabisa.
Na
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 kuchaguliwa.
kuchaguliwa.
kuchaguliwa. Kwa hiyo lakini kikubwa ninachokijua kama mwana CCM, najua nitapambana kuhakikisha CCM inabaki madarakani.